Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, mtangazaji wako naitwa Maulid Ali. Napotoka huku ni barabara ya Morogoro Road. Yani mambo yale yale ya nakaa mtaa wa Tegi Street. Ni barabara ya Morogoro ndo ninapotokea huku, na katika matembezi yangu bado natafuta elimu ya dini. Nauliza watu maswali mawili matatu, maana yake hapa bado niko maeneo ya Chalinze. Kwa hiyo nimekutana na ndugu zangu hapa, inabidi niongee nao mawili matatu. Salamu aleikum.
Asanteni sana.
Shwari.
Shwari vipi kaka?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Mbaraka Mohamed Ramadhani aka kwa jina maarufu naitwa Kudimola au Mola Star Chalinze.
Na unaitwa nani?
Naitwa Dura.
Dula. Mtaalam Dula.
Naitwa Saidi Ramadhani Hussein aka Mcholi.
Saidi Mcholi.
Mcholi Mwamba.
Naitwa Stefano kutoka Chalinze.
Stefano.
Kutoka Chalinze.
Sawa.
Shaban Siasa.
Shaban Siasa. Ndugu yangu mbona uko mbali sana? Unaitwa nani
Naitwa Hassan.
Sheikh Hassan. Sawa. Sasa ndugu zangu bwana, nimeona kama asilimia kubwa hapa watoto wa Kiislamu. Si ndio eh? Au nimekosea? Mmepita madrasa?
Sio sana.
Sio sana. Sawa, lakini najua kuna vitu nitavipata hata kama sio sana, lakini kuna vitu vinafahamika. Salamu alaikum.
Alaikum salam, habari zaidi?
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Uko poa ndugu yangu?
Tuko poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kasimu.
Kasim, Sheikh Kasim. Sheikh nani hapa ndugu yangu?
Ramadhani.
Sheikh Ramadhani. Na Sheikh nani hapa?
Naitwa Lapani.
Nani?
Lapani.
Japani.
Lapani.
Lampani. Lapani. Ah, sawa. Sasa swali langu bwana, katika Qur'an kuna aya ndefu kuliko zote. Kuna aya ndefu kuliko zote katika Qur'an. Nataka kuijua ni aya gani na inapatikana katika sura gani. Karibu sana.
Bwana, mimi kidogo madrasa sijapitia shehe wangu. Maana
Shehe wangu karibu. Unanikataaje bwana? Salamu alaykum bwana.
Niko salama kwema.
Kaifa? Uko poa kabisa.
Alhamdulillah. Poa.
Unaitwa Shehe nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Waziri Ramadhani Mohamed.
Vijana wangu pale nimetoka kuwauliza katika Qur'an, kwa sababu mimi nauliza masuala ya kiimani.
Ndio.
Katika Qur'an kuna sura ndefu, kuna aya ndefu kuliko zote.
Ndio.
Sasa ninachotaka kujua mimi, hii aya ndefu kuliko zote ni aya gani na inapatikana katika sura gani?
Baadaye bwana.
Vipi mao shehe kakimbia?
Kanikimbia je. Umeijua ni aya gani na inapatikana katika sura gani?
Bado sijaitambua kwa sababu sijapitia sana.
Bado. Ndugu yangu wewe?
Hata mimi mwenyewe bwana sijapitia shehe.
Wewe ulinikataa mapema kabisa. Ndugu yangu?
Hata mimi bwana, hivyo hivyo.
Hapa wengi hawaswali swali.
Hiyo bwana wewe kwa labda huyo shehe huyo, lakini kwa hii hapa kwa sasa kwa si yani hapo itakuwa ni ngumu sana.
Shehe karibu bwana, umeteuliwa bwana.
Yani
Ndugu yangu.
unaitwa John.
Na nani nafsi yako. Kwanza sio kweli. Wewe ndio unaleta ile hadithi kwamba wameenda watu wawili mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani mmoja yule Mkristo kajiita Rama, mwenzie kajiita John, akaambiwa Rama kaa pembeni kwanza, wewe umefunga, wewe John ingia kula alafu uje. Ndio unaleta hadithi hii.
Sasa naomba nikuulize bwana. Kwanza unaitwa nani ndugu yangu?
Ngoja.
Mimi sina kuuliza jina.
Yaani iko hivi, umuuliza mtu jina.
Jina.
Swala la uandishi mimi sipo mtandaoni. Endelea na haya.
Sio swala la uandishi hili.
Namjibu huyo kwanza, ehe.
Bwana, umelisikia swali langu?
Mimi hilo nimelisikia lakini sijasoma.
Ah, hujalijua.
Sijasoma kwa ajili ya hiyo Qur'ani. Mimi sio Muislamu kwanza.
Ah.
Ana sikita kabisa.
Bwana, salamu alaykum bwana.
Waalaikum salam.
Shwari ndugu yangu, uko poa kabisa.
Safi vipi? Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani mtaalamu?
Naitwa Haji Ali Abedi.
Nani?
Haji.
Haji. Nimetoka kuuliza swali kwa ndugu zangu hapa.
Ndio.
Katika Qur'an kuna aya ndefu kuliko zote. Sasa nataka kuijua ni aya gani na inapatikana katika sura gani?
Aya hiyo kwa ufupi, yani itakiwa mtu ambaye kidogo kama yani kwa umemaliza juzuu unaweza ukaijua aya hiyo kwamba inaweza kupatikana kwenye ukurasa namba ngapi, ama kwa sababu hapo huwezi ukaelezea wakati kama umefika Araitalladhi huwezi ukajua kwamba ile sura iko kwenye nani, kwenye sura gani, umeelewa? Ndio hivyo.
Hivi Yasini sio ndefu?
Wewe ndio unaweza ukatafsiri kutokana
Lakini siwezi kujua iko katika sura gani. Yasini ni ndefu, lakini hapo naijua ni ndefu maana inatembea kwa muda mrefu sana, lakini siwezi kujua hapo inapatikana kwenye sura gani.
Yasini ni sura Yasini.
Ndio ile ya kusomea wewe ya mwisho, ile ya kukuombea wewe, ile ni ndefu sana.
Yaani labda aulize swali, aulize vizuri. Aya gani ndefu?
Kuliko zote katika Qur'an.
Aya au sura?
Aya.
Kwa usigeuze shika dagaa.
Then alafu kisha nijibu aya gani ndefu kuliko zote na inapatikana katika sura gani? Yaani aya ndo ndefu kuliko zote, alafu ipo katika sura gani? Huyu hataki kamera. Huyu hataki kamera.
Nigeuke mimi niende wapi?
Bwana, hujaijua bado mpaka dakika hii.
Mimi sijajua.
Sasa mimi mnanisaidiaje?
Jua changamoto hiyo, labda ungemuona shehe wetu kidogo tungepata majibu au asilimia nyingi.
Mimi nataka niondoke na jibu. Hivi vitu vidogo vidogo mpaka tuwasumbue mashehe kweli?
Tatizo katika vijana kama sisi hapa tunavyopambana, unajua mtu kwenda msikitini daily ile inakuwa inashindikana.
Ingawa hicho ndo kilichotuleta.
Watoto wanataka kula, wewe utaenda kusali pale, muda huo unapigwa simu, njoo pakie mzigo we, uko pale tayari watoto wanalala njaa. Kwa hiyo ndio maana sometimes ile kweli tunapenda tusali, lakini kunaangalia tu mazingira na kweli mzuzu nao shehe.
Aya ndefu kuliko zote.
Aya ndefu. Aya ndefu inajulikana kwenye aya.
Aya ndefu kuliko zote katika Qur'ani ni ipi na inapatikana katika sura gani? Mimi nataka majibu. Sasa mimi sijui. Hakuna mwenye jibu ndugu yangu.
Shekhe mtihani hapo.
Afadhali bwana umekuja bwana utukomboe. Salamu alaykum bwana.
Alaikum salaam, hajakuelewa?
Watu wote hapa tunakuaminia. Nimetoka kuuliza swali hapa, ni aya gani ndefu kuliko zote na inapatikana katika sura gani?
Ah.
Hatujapata jibu bado.
Hilo swali gumu hilo.
Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje? Eti shekhe.
Sasa kwanza kabla yote tukuulize kwanza aya nini?
Mimi
Mimi sijui, mimi nipo katika kuitafuta elimu.
Sasa ndio unatafuta elimu lakini
Nimeambiwa hebu kaulize aya gani ndefu kuliko zote katika Qur'ani na inapatikana katika sura gani?
sasa kama hao waliokuuliza waambie kwamba aya nini?
Subiri kwanza iko hivi. Wewe umehitaji, umeuliza na wewe unahitaji kujua.
Mimi sijui, ndo nataka kujua.
Kwa hiyo mtu akikwambia iko kati, kwa hata akikuongopea utaelewa.
Mimi sijui.
Sasa kanuni ilivyo,
Kwa hiyo na mtu akinidanganya manake anapata dhambi yeye kwa Mwenyezi Mungu. Ukimpotosha mtu kwenye swala la kiimani kama hili, manake wewe ndo unajitengenezea mazingira mabaya kwa Mwenyezi Mungu.
hapana. Ili unapouliza kitu huo ushakijua, ili
Kwa hiyo
Ushakijua ili wapate kuelimisha, ndio shida hiyo.
hawa nao wapate elimu kupitia huyu.
Kwanza yana mali cha msingi hapo kwanza yeye awe na jibu ili kama sisi hatujui atuelimishe, au si ndio hivyo?
Mfano wake huyu ni mwalimu. Wewe unamuuliza, anakuuliza swali na unamuuliza swali.
Sasa kama ni mwalimu si anajibu, sisi hatujui atuambie.
Ndio anakutesti wewe sasa.
Kama wanafunzi hawajui, manake mimi nahama sehemu nyingine naenda kutafuta jibu. Kwa sababu hili nimetoka nalo mbali.
Wewe mwanafunzi au
Sawa sawa, unahama sehemu nyingine, Unaenda kutafuta jibu. Hawa maamuma walokuwa hapa wataelewaje?
Maana unatuacha hewani.
Sasa kwa sababu nimeshafanya nao kipindi hawa, manake lazima watakifuatilia. Wakikifuatilia watakutana tunajibu kwamba waliona kwao nilikwama nikahamia sehemu nyingine.
Yaani iko hivi, ngoja subiri. Iko hivi. Wewe si Muislamu.
Ndio.
Elimu ziko hizo. Kuna taalimu fazaili, kuna taalimu masaili. Sawa. Taalimu masaili ni Qur'ani peke yake, taalimu fazaili ni fadhila mbalimbali. Sawa. Katika kuuliza, sidhani kama mwalimu anaweza akashika chaki ubaoni akaandika alafu akaambia wanafunzi naombeni majibu. Wanafunzi wakajaza inavyotakiwa au walivyokosea akaja akatia tiki bila kulijua jibu.
Haiwezekani.
Ni kitu hakiwezekani.
Ndio.
Sawa. Unaposimama maamuma, sawa, lazima maalimu awepo. Je, maamuma watapata vipi faida kutoka kwa mwalimu wao ikiwa mwalimu wao jibu umelitia kwenye kanzu unaondoka nalo?
Mimi sina jibu. Mimi pia unajua katika labda nikwambie kitu.
Kumbuka hata mtume mwenyewe alikuwa ni mwanafunzi.
Mimi ni maamuma.
Subiri basi.
Mimi ni maamuma.
Mtume mwenyewe alikuwa ni mwanafunzi. Mwalimu wa mtume ni Jibrili.
Ndio.
Siku ya Ijumaa anashuka Jibrili anamfuata mtume anamwambia, ya Muhammad, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa raditu billahi wal islama dina.
Haya ni ndefu kuliko zote.
Sawa. Kumbuka Jibrili angeondoka na jibu lake, ina maana mtume angekosa faida.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kama hapo wote wamepatikana maamuma, ikiwa wewe kama mwalimu inatakiwa
Blaza njoo, blaza njoo.
Mi maamuma pia.
bwana, kuna 1 2 3.
Mi maamuma pia. Maana ya kuuliza hivi maana yake na mimi nataka kujifunza.
Kanuni ikoje? Wewe kweli maamuma, japokuwa umekuja umepewa swali, kaulize swali hili, lakini umepewa jibu lake ni hili. Hiyo lazima.
Sijapewa jibu. Sijapewa jibu.
Hapana.
Sijapewa jibu. Sijapewa jibu.
Kipindi chako unakiendeshaje sasa kama wewe huna jibu? Hawa watu alafu swali lenyewe la kiimani.
Nategemea kupata jibu kutoka kwenu. Kwa sababu mimi siamini, yani nikiwa natembea hivi kila mtu awe ajui.
Swali lenyewe la kiimani.
Mimi siamini hiyo.
Bwana.
Inabidi uamini kwa
Inabidi uamini hivyo. Kweli?
sababu, sawa? Huyu anaitwa Omari, huyu anaitwa Muhammad. Ila kumbuka hapo hapo kuna walislami dini, walislam insani. Kuna Muislam dini na Muislam jina. Wote ni nini? Ni Waislamu.
Waislamu.
Sawa? Kwa hiyo inatakiwa yule alokupa wewe, bwana katutafutie swali hili, lazima jibu kakupa.
Sasa hapo unalazimisha sasa.
Mimi sikulazimishi, ni kitu ambacho kipo hapa.
Mimi nakwambia sina jibu. Hamna.
Hakuna mtoto anaotambaa, hakuna mtoto anaotambaa.
Kwa hiyo jibu mimi ninalo.
Wewe unalo na unaona sasa kanuni nayo ilivyo
Nalo.
Hiyo tumegugu tumepata surati Kursi.
na kisheria kiimani, kisheria kiimani, ukiondoka na jibu dhambi unapata wewe.
Hapo sawa, hapo mimi naelewa.
Sasa wewe una uhakika gani mimi jibu ninalo? Mimi sina jibu. Mimi ndo ninalitafuta hivi.
Wewe jibu utakuwa nalo.
Kwa sababu pia sio kwamba nimepewa swali tu, nimepewa na zawadi, mtu atakayejibu
Wewe umepata jibu Kurusi, sawa. Jibu liko vipi? Ile ayati kurusi yenyewe, sawa, ili ikamilike ina aya zaidi ya 10, uipati moja.
Kweli tayari.
Hiyo ayati kurusi yenyewe unaosema wewe, kwa sababu kweli imeandikwa ayati kurusi, unaipataje? Ina visimamo, inakuvuta, sawa, ina vituo. Ili uipate ina aya zaidi ya 5 au 6 ndio itimie. Yeye kasema aya moja,
aya moja ndefu kuliko zote katika Qur'an na inapatikana katika sura gani?
angesema ni sura ndefu julikana.
Hapo aende kama shehe.
Mpate mtu anajua Qur'ani, mmeanza kuchambuliana.
Hapo atakwambia mambo vibaya. Sheikh Hussein atachambua moja baada nyingine.
Da!
Haya bwana.
Sio mchezo. Naona hili jambo limekuwa la moto kusema kweli. Jambo limekuwa la moto, bado sijapata jibu. Ni aya gani ndefu kuliko zote katika Qur'ani na inapatikana katika sura gani? Inapatikana katika sura gani hiyo aya ndefu kuliko zote? Sijapata jibu bado. Kwa hiyo inabidi mimi hili swali niondoke nalo, niende nalo sehemu nyingine, kwa sababu muda wa kuendelea kuwa hapa haunitoshi. Mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia kipindi cha Africa TV imepita hapa. Tutapata jibu tu, hatuwezi tukashindwa kupata jibu. Wabillahi taufik. Salamu alaykum.